Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani kwenye ligi kuu ya NBC, ikiwa tunaangalia mabao 10 bora na saves 10 kali kwenye mzunguko wa 16. Kama haitoshi, tutamwangazia yupi mkali kwa wiki hii, lakini pia jicho la kamera yetu limemnasa nani? Tukianza na mabao 10 kwenye NBC Premier League mzunguko wa 16 ni kama ifuatavyo.
Kwanza ipo
Namba 10, Pape Ousmane Sakho, Geita Gold dhidi ya
na Pamba.
Wanatipia haraka.
Simba.
Iko cross ndani kule sasa, nafasi kwa uzuri sana mlango. Bado Sakho. Pape Ousmane Sakho anaandika bao lake la pili katika mchezo wa leo. Usikubali kumvisha thamani asiyefanana nayo, maana atadhihaki, kwani hajui umuhimu wake. POS, andika kwa herufi kubwa. Alichungulia utamu kweli kweli, na utamu ukakolea, likajaa barabara, likajaa sawasawa. Simba wanaandika bao la nne, ni bao la pili katika mchezo wa leo kwa Pape Ousmane Sakho. James Samuel
Ni mita nyingi mpira ambao ulienda baada ya kazi nzuri, ameteseka ala kadha, lakini mashabiki wa Simba kwao ni furaha. Geita Gold wamekubali, Geita Gold wameicheza Sindimba, Geita Gold wameicheza Chagulaga, ngoma ya asili ya Kisukuma. Mashabiki wa Simba ni furaha kwao, lakini kwa Pape Ousmane Sakho akiwepo, wanaonekana viongozi wa Pamba hapa, Alimu Alibai, Alhaji Majugolo wapo hapa pia wakishabikia hili.
wapo hapa.
Ilikuwa ni goli ambalo ni timing nzuri kwa kuupiga mpira kwa kasi, lakini golikipa akajaribu kwenda. Almanusla itokee ajali, Almanusla gari la wagonjwa lihusike hapa, lakini ni mateso bila chuki, mateso bila chuki. Mark
Arthur Arakaza
kijana kutoka Bujumbura, Burundi, alikuwa anajaribu kuokoa dhahama
Namba 9, Kibu Denis, Geita Gold dhidi ya Simba.
tupa mpira ya 5-1. Dennis Kibu D, Kibu D, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper anapiga bao matata kweli kweli, shati bovu si mgongo wazi. Alichokifanya Kibu Denis Prosper ni kushindilia msumari wa jahazi, anaupiga kwenye mti wa ubua. Mawe! Alikuwa anafuata nini kule? Anajishangaa, anashangazwa. Clatous Chota Chama aliuchuja ule mpira, yeye ni kama chujio. Deus Kasilile, moja kati ya mashabiki wakubwa wa boli, wanafuatilia, wanafurahi. Simba 5, nimesemaje? Simba 5.
Namba 8, Bruno Gomes, Tanzania Prisons dhidi ya Singida Big Stars.
Anapita nayo Bruno, shaiweka kwa MK14. Meddie Kagere kwa pasi nzuri kule. Bruno Gomes! Bao la mapema sana kwa Singida. Bao la mapema sana kwa Singida Big Stars. Bruno Gomes anauweka ndani ya kamba mpira ule, wakiwa bado wanajiuliza uliza Tanzania Prisons wanaduazwa na bao la mapema sana.
Namba 7, Pape Ousmane Sakho, Geita Gold dhidi ya Simba.
kwa kumuingiza Selemani Ibrahim, wenyewe vijana wanamuita Boban.
Mwanza yule Suleiman Ibrahim yuko nyumbani.
Sakho! Hii alawe limepigwa kombora la masafa marefu kweli kweli, limetandikwa kombora la masafa marefu mno, ni kama kombora la nyuklia hivi. Mlinda mlango Maka Arakaza amedua dua hivi. What a shot! Hizi ndio snapshot ambazo mara chache mno kuzishuhudia. James Samuel.
Namna ambavyo amekaza na kuingia nao kwa nguvu, akampoteza mlinzi mmoja, akaachia shoot ambalo lilijaa kweli kweli kwenye mguu wake. POC Senegal International Pape Ousmane Sakho anawaandikia Simba bao la tatu kwa mkwaju mkali sana. Mashabiki wanainuka, wananyunyiza, ni shangwe, nderemo na vifijo. Wameshakaa tatu bao.
Namba 6, Christian Nzigah, Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji.
Mchezaji wa zamani Kagera Sugar anapita. Suleiman anaweka cross ndani kule, Zidane anakwenda juu. Ule mpira unapita kwenda Emmanuel Martin. Christian Nzigah! Christian! Zinatosha dakika 17 kwa Dodoma Jiji kutangulia. Christian Nzigah, nyota wa zamani wa Biashara United, anaweka msumari wa moto, msumari ambao unakwenda kupita ambapo Lameck Kanyonga anashindwa kuona mpira na kwenda kutikisa kamba za Mbeya City. Licha ya jitihada za kupangua ule mpira, shambulizi la Nzigah lilikuwa zito kwa Lameck Kanyonga. Mbeya City wanaruhusu bao, ni Dodoma Jiji ambao wanatangulia. Christian Nzigah anaifanya kazi nzuri sana, ni bao la kuongoza kwa Dodoma Jiji.
Namba 5, Omar Hamisi, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Tokea tena. Kasi inaongezeka sasa, anazidi kusogea tu, jaribu shuti la mbali, lego! Fantastic, ile thunderbolt inapigwa na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli ambalo wengi hakulitarajia kama lingeweza kutokea kwa shuti kali kwa kiwango kile. Umbali ni mrefu, lakini hiyo haikuwa sababu ya wao kutokupata goli. Hatimaye sasa wanashangilia Mtibwa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Anawaongoza wenzake kucheza kwa shuti kubwa kwelikweli. Angefanya nini tena? Omari Hamisi Selemani ambaye ameingia kipindi cha pili. Omari Hamisi Selemani tangu ameingia alikuwa hajapata nafasi yoyote, kapata moja tu, kaonyesha kwa nini aliambiwa aingie yeye. Moja kati ya magoli mazuri kabisa tunayashuhudia hapa, bwana mdogo Omari Hamisi Selemani. Wakisimama viongozi.
Namba 4, George Makang'a, KMC dhidi ya Coastal Union.
Naletwa mpira ndani ya box ule, bado Makang'a! George William Makang'a anawapa nguvu KMC. Hisia zinazidi kina. Isaac Kachwele anafurahi kiasi cha kulia, what a goal! Aliingiza kwa kichwa ile Sadala Lipangile, namna alivyo receive George William Makang'a na kuituma kwenye nyavu. Si level hizi, ni level nyingine. George William Makang'a, what a goal, what a beautiful one. Maswali kwa Coastal Union, walichokitaka Coastal wamekipata. Anasisitiza mwa busu la upendo jukwani.
Mashabiki wa KMC wanayo furaha iliyoje kushuhudia bao zuri la aina hii. Yuko hoi bin Taban Mahamud Mroivili, kazi kubwa aliyoifanya, lakini haijazaa matunda hapa. Shen Tembo benchi pale na jopo la wachezaji wenzake anasema basi tena tumeimaliza shughuli. Bado zipo dakika ambazo Coastal Union wanaweza kujitetea. George William Makang'a.
Namba 3, Yusuf Mhilu, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Abdallah Seseme ana switch mpira upande wa pili ule sasa, kisha kama anapiga tunamupa na Munyima Mwange Majalo ndani kule. Mapema mno Yusuf Mhilu anaitanguliza Super Nkurukumbi Kagera Sugar, akiwaambia Azam FC mmezoea mno, mmezoea ice cream tamu hivi za maziwa maziwa. Hapa Kagera tunaanza kuwapa senene, mtachagua mtakula senene ama mtakula sato wa Ziwa Victoria. Imepigwa cross moja majanga hivi. Tazama James Samuel namna ambavyo mambo yalikuwa, alimiminwa utamu kweli kweli, cross moja majanga hivi, diving header Yusuf Valentino Mhilu kwenye kamba.
Kazi nzuri Abdalla Seseme, pasi safari ile ikamkuta Datius Peter, lakini alichokifanya bwana mdogo upande wa kulia mlinzi yule Datius Peter ni kutengeneza cross nzuri ambayo imemfanya Yusuf Mhilu.
Namba 2, Clatous Chama, Geita Gold dhidi ya Simba.
Muzamil, pasi matata hivi, Moses PDMP, Moses inawekwa ndani, Clatous anaacha ile, wekwa tena ndani, Chama, Chama baba, Chama, Chama! Ni Clatous Chota Chama anawaambia wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na kiongozi bora ni mwajibikaji na sio bepari. Maka Kaza anamuuliza unafuata nini huko? Mashabiki wa Simba wanachizika. Ameenda kuulizia misumari kwenye duka la vipodozi, havipatikani huko kaka.
Ilianzwa kama kawaida, inaonekana haina madhara hivi. Akacheza na Mzamiru Yasin kwenye nafasi, akapewa mpira Moses PMP akaitengeneza vizuri na Clatous akaingia kwenye 18, akadesh mbele ya Kelvin Yondani, alafu akaitafuta near post. MacArthur Kaza akasimama kama alivyosimama. Cheki namna ambavyo limejengwa ili goli. Akatishiwa mtu mzima dawa Kevin akakubali kwenda kushoto, kulia kwake akaja Clatous akaipiga near post. MacArthur Kaza angefuata, kuna vitu angekata. Makofi mengi kwa Juma Mgunda, lakini Musa Hassan Mgosi akicheka sana. Simba Sports wanautanua uongozi uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 40 ya mchezo na si mwingine Clatous Chota Chama.
Na nambari 1 ni Idris Mbombo, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Mchezaji wa zamani wa Namungo, Azam, imepigwa ndani tena sasa. Wow, huyo ndo Abdallah Omar Seseme, piga mkasi ule. Idi Selemani Ale ametupa mpira utamu sana. Idris Ilunga Mbombo, Idris Ilunga Mbombo na boli anamchechawiza bado Mbombo, Mbombo! The king is back. Did you see that? Sweet, sweet, sweet goal. Idris Ilunga Mbombo kutokea kwenye mbao ndefu. James alisema a top, top, top scorer. Ameanzia kwenye bench. Walikuwa wanalenga nini? Tazama alichofanya.
Alianza na mmoja akamtikisa, akakubali, akapita na kushoto, akamwambia wasalimie, akamtikisa tena, akapita kudogo, akabaki yeye na Saidi Kipao. Top finishing Idris Ilunga Mbombo. Ngoda anasema hakikisha jina limesoma hivyo ukituma muamara. Chamazi wanainuka, jezi namba 24 anafunga bao lake la 16 misimu miwili akiwa na Azam FC. Idris Ilunga Mbombo, a man from Congo, nyota wa zamani wa Zesco United.
Na saves 10 bora katika mzunguko wa 16 wa NBC Premier League.
Ni kama ifuatavyo. Namba 10, Bakari Suleiman, Ruvu Shooting dhidi ya Ihefu.
Ndani ya uwanja na bado anayo Mtabwigwa. Abalkasi Hamisi Suleiman aweka kwenye njia kule, Hija Mgando ameblock na kuikataa. Bakari Fikiri Suleiman bado anatafutwa hapa. Abalkasim Suleiman Hamis Mwakinyuke na Balkasim Suleiman Hamis. Mtabwigwa poteza mpira ule, Neva Tigere toka nje, inakuwa ni faida kwa Ihefu. Samuel Jackson Onditi yuko pale na anaiacha kazi kwa Nico Akiro wa dada, sema yeye ndiye apige mpira ule. Mpira unapigwa haswa, kila timu inatafuta namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba inapata kitu. Move ilikuwa nzuri sana hii, mpira uliwekwa kwenye njia, Nico Akiro wa dada akaruhusu wazunguke, lakini umahiri na umakini wa Bakari Fikiri Suleiman ukaenda kuvuruga ile move pale mwisho. Alifika kuhakikisha kwamba ana disturb na
Namba 9, Abdulrazak Shekimweri, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Weza kubwa kule akaona usimtanie, acha niongeze mwendo huu, maana Lusajo alikuwa nyuma yake pale, mambo angeweza kubadilika. Manyanya, Lusajo ndani ya boksi, Lusajo cheza golikipa ambao ametumia mabavu yale Kabunda kwa Lusajo nzuri sana ile, vuka kiji alafu akatuliza akakunjuka, lakini kipa kwa mara nyingine, mara ya pili anafanya save kwenye lango la Mtibwa Sugar. Pambana pambana huku Ismail Aidan Muhesa, mpira unakwenda nje, kona.
Namba 8, Deogratius Munishi, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Bunda Hashim Manyanya anapiga kubwa ile, lakini anacheza golikipa anapangua mpira ule Shekimweri, bado Buswita kairudisha tena ndani kule, Kauzuru anaondosha Mtibwa, jitangulizia tena, Asante anadondoka, mwamuzi anamwambia hiyo kwa kweli nyanyuka tu. Sasa ndo amechezewa ndivyo sivyo. Joseph Mkele dosha kabumbu lile, Kahole kimtafuta Ilamfya, kona. Asante anasema huyu bwana kama kandokoa doko hivi na kiatu chake. Kama kawaida, kona za upande wa kulia, upande wa Mtibwa kulia huwa zinapigwa na beki wa kushoto Isa Rashidi Isa. Shai kufunga magoli mawili kwa kupiga moja kwa moja. Isa Rashidi Isa tumbukiza kubwa ndani kule, kwenda nje. Kona nyingine na magoli mawili ya hivi, moja alifunga dhidi ya Singida United kipindi hicho fainali ya kombe la shirikisho pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lingine akawafunga Azam FC kwenye uwanja wa Shabib CCM Gairo. Ya tuone kama atapata goli la tatu kona goli. Tumbukiza ndani kule, Baba Ubaya bado anazagazaga mpira sasa umekwenda nje. Anasema ni kona nyingine. Mwamuzi Ramadhani Kayoko. Papatu papatu hazikosekani kwenye lango. Anauliza nilete. Ismail tumbukiza kubwa ndani kule, naondoshwa. Bado Juma Nyangi kaupiga mbali kweli kweli. Goal kick. Hakuwa na target sawa sawa. Ndio shuti ambayo alipiga Hashim Manyanya.
Razak Shekimweri akakaa vyema, tuliza moja tu akaunga moja kwa moja. Ilivyodunda almanusra mpoteze timing goalkeeper pale Frank Kahole, vile vile Ismail Aidan.
Namba 7, Razak Shekimweri, Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo.
Watu watatu watapigaje? Ismail Aidan anapiga moja kwa moja, anacheza goalkeeper Balama Mapinduzi kaamua kuianzia chini tena, ingiza ndani kule Kahole, bado inazagazaga, ambiwa hata kulikuwa na offside. Wakati huko chini Uswite ule kama namuona vizuri au ni Konu. Free kick maridadi sana ile, lakini akacheza maridadi akaipangua goalkeeper Deogratias Bonaventure Munishi. Urefu wake pia kimo chake kikimsaidia kutupa mbali mpira ule.
Namba 6, Christopher Masapta, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania.
Dhidi ya Yusuf Mayele kwenye ulinzi, lakini anapoka mpira. Mayele Fisto on target. Oh, Faisal again, save nzuri kabisa. Christopher John Masata anawaka kwelikweli kwamba mnamwachaje, analeta shuti la moto kama hili. Mwana ukome inaitwa moto huo. Fiston Kalala on target. Faisal again, save nzuri ya Christopher John on target ya pili kwa Fiston Kalala Mayele.
Namba 5, Lamek Kanyonga, Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji.
Gonga 1-2 tena anakwenda Hassan Mwaterema. Mwaterema Hassan anaweka vipas. Ziga! What a save! Unaondolewa ule mpira. Ziga Christian. Mara nyingine tena anakwenda kufanya jaribio. Mpira ambao unapelekwa nje. Badiliko kwa Dodoma Jiji. Salmini Hoza anakwenda nje.
Namba 4, Said Kipao, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Fundi wa boli imeshusha utamu kwa Edward Charles Manyama, anatia mtungi ndani kule, nakataa uzuri sana, andika ile
Save matata kweli kweli, mlinda mlango. What a save! Angalia bakora hiyo.
Abdul Suleiman Sopu aliudhibiti mpira.
Namba 3, Christopher Masapta, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania.
Zini Moloko sasa, show ya watu wawili, Mayele Fiston Kalala. Mayele anamwekea Sure Boy Salim Abubakar. What a save! Wow, wow. Goalkeeper John Masata, bravo, bravo. Ameokoa kwa viwango kweli kweli. On target ya nne. Mbili za Mayele, moja ya Sure Boy, moja ya Faisal. What a play. Fantastic display. Mayele alimwekea pasi mahaba. Tena mahaba ni uwe. Bila wivu. Aliweka mashine ile. Middle back.
Namba 2, Mark Arthur Arakaza, Geita Gold dhidi ya Simba.
ile jitihada wajala inawezekana. Anajaribu kuondoka John Raphael Boko. Haya, nafasi kwa Simba.
Chama cheza uzuri, Boko cheza tena, goalkeeper.
Kosa ya kiulinzi yamemfanya Arakaza afanye kazi ya ziada. Alikuwa ni Kevin Yondan aliyepishana na mpira. Chama akiwa amemtazama goalkeeper, anamchagulia upande wa kulia na anafanya double save.
Kabisa, ukiendelea kuweka mchezoni tena vijana wa Geita Gold. On target mashuti mawili kwa Geita Gold, on target mashuti manne kwa Simba.
Na nambari 1 ni Mohamed Mroivili, KMC dhidi ya Coastal Union.
Uliza vizuri Steve na mbili. Masabo Steve. Weka pasi ya chini chini huku, nafasi kwa KMC, achia mkwaju ule. Oh! Cheza Mroiville Mahmoud. Good save. Save nzuri sana anaifanya Mahmoud Mroiville. Aliachia mguu ule. Kaicheza Mroiville.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni kiungo mshambuliaji raia wa Zambia, Clatous Chota Chama wa Simba Sports Club, ambaye amekuwa na kiwango bora kwelikweli kwenye mzunguko huu wa 16 akifunga bao moja na kumfanya afikishe jumla ya mabao 3 kwenye msimu huu. Lakini pia alitoa asisti 2 katika mchezo dhidi ya Geita Gold, asisti ambazo zimemfanya afikishe jumla ya asisti 9 na kuwa kinara katika asisti kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa Chama amehusika kwenye jumla ya mabao 12 akitoa asisti 9 na kufunga mara 3. Hakika Chama amestahili. Jicho la kamera yetu limemnasa mlinzi wa kulia wa Ruvu Shooting, Michael Aidan Maicon, na mlinda lango wa kikosi hiko Hussein Masalanga katika mchezo wa mzunguko wa 16 wa NBC Premier League katika uwanja wa Azam Complex, mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ihefu Sports Club. Baada ya kuhakikisha wamemzuia mshambuliaji Obrey Chirwa, Michael Aidan akaamua kumrejeshia mpira mlinda lango Hussein Masalanga. Bwana we, wakapishana mawazo na Hussein Masalanga akapishana na gari ya mshahara na mpira ukapita huku. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.